Wanafunzi 60 wa kidato cha kwanza shule ya sekondari Chita iliyopo wilayani Kilombero wanalazimika kukaa chini ya sakafu huku wakitumia magoti yao kama meza kutokana na uhaba mkubwa wa madawati shuleni hapo. Wakizungumza na MCL Digital shuleni hapo, wamesema kuwa kuibuka kwa changamoto ya uhaba wa madawati ni jambo ambalo lilikuwa linaelekea kupatiwa ufumbuzi katika kipindi kifupi, lakini kusitishwa kwa michango ya Rais Magufuli imetibua kila kitu.
Michango tuliyoamua kuchangisha hapa ni michango ya madawati, michango ya chakula na michango ya walimu wa sayansi. Hatuna kabisa walimu wa sayansi. Elimu hii ya sayansi inakuwa chini, chini zaidi yani. Kwa hiyo tumeona tujiongeze wenyewe kuhakikisha wale walimu wamepata hiyo michango pamoja na watoto chakula wamekula na hayo madawati. Tumeona kukaa chini kwa watoto wetu, kwanza kielimu anapungua, kwa sababu kila anapotoka nyumbani amenyosha nguo yake safi ambayo ni sare ya shule. Akifika shuleni anatakiwa kukaa chini. Kwa hiyo pale badala ya kuwaza masomo anawaza nguo zake zinachafuka kwanza. Pili, hawezi kuandika ipasavyo.
Wanafunzi wa kidato cha kwanza shule hiyo, Loida Kiwanga na Baharika Riamba, wameeleza adha ya kukaa chini.
Ila kwa leo tumekuja kama 50. Darasa hii lina wanafunzi 60, lakini leo wamekuja 56 kutokana na athari ya kukaa chini, vumbi ndio na vitu kama hivyo, kwa sababu imechukua takribani kama hili huu mwezi wa pili sasa tangia nakaa chini, na akiendelea chochote kuhusiana na madawati wala nini. Changamoto ya kwanza kuandika, jinsi ya uandikaji, spelling nyingi sasa zinakosewa, napata shida sana jinsi ya uandikaji, kwa sababu awali tu kutoka kwa shule ya msingi tulikuwa naandika kidogo vizuri, lakini kwa huku naona jinsi tunavyozidi kwenda nazidi kushuka kitaaluma, kwa sababu uelewa unakuwa mdogo sana.
Changamoto nazokutana hapa shuleni ni kama kuandika kwa shida, mwalimu anapofundisha sielewi vizuri, na tunapokaa chini mgongo unaniuma. Yaani mwalimu anapofundisha anafundisha, yani mara nyingine nakuwa nachoka, natamani hadi mwalimu atoke darasani asifundishe kwa kutokana na hali ya kukaa chini. Kwa hiyo tunaiomba serikali tusaidie tupate madawati ili na sisi tusome kwa raha kama wanavyosoma wenzetu.
Mwalimu mkuu wa shule ya sekondari Chita, Edward Jeremia, anabainisha hatua wanazochukua.
Kuna changamoto ambazo tumezipata baada ya tamko la Rais la kusitisha michango yote. Tamko hili kuna baadhi ya wazazi wamelitafsiri tofauti. Tulikuwa na changamoto ya madawati. Changamoto hii ilisababishwa na idadi kubwa ya watoto walioingia kidato cha kwanza mwaka huu, kwa sababu mwaka jana tumetoa watoto 65 form 4 hao, na tumepokea watoto 352. Kwa tukajikuta tuna upungufu wa madawati mengi karibia 300. Tulichokifanya sisi kama shule ni kukaa na wazazi, bodi ya shule pamoja na uongozi na kujadili tunafanyaje kuhusu uhaba wa madawati.
Naye katibu wa kamati ya wazazi sekondari ya Chita, Agre Nzamilisi, amesema wazazi wameingia makubaliano kukabiliana changamoto zinazojitokeza shuleni hapo.
Hatujashurutishwa na mtu yoyote, tumeamua sisi kama wazazi kujichangisha wenyewe kama wenyewe. Kwa hiyo hiki tutakuwa ni kitu endelevu. Kwa kila mtoto anapoanza form 1 atakuwa anakuja na anachangia pesa, na tumeandika na muhtasari kabisa kwamba ni makubaliano kati ya sisi wazazi. Cha kwanza ni upungufu wa walimu. Shule yetu ina upungufu wa walimu. Changamoto ya pili ni madawati.